Sasa nataka kumwalika mjumbe wa Tetu, Wadeto.
The clergy, Your Excellency the Deputy President, all protocols observed, mourners, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge wa Tetu. Ya kwanza ni kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Gakuya na haswa ndugu yangu Bazenga, na niwaambie wakazi wa Embakasi mko na kiongozi shupavu, na wakazi wa Nairobi pia mko na kiongozi shupavu kwa huyu Bazenga. Ya pili, ningetaka kusema tu machache matatu, na ningetaka kumuongelesha rais wa hii taifa William Ruto. Wewe umekuwa ukisema Kalonzo Musyoka hana akili. Mimi ningetaka kukuuliza, wakati Kibaki alikuwa anatengeneza serikali yake, kwa nini alifanya Kalonzo naibu wa rais na wewe akakufanya waziri na akakufuta hata kabla kumaliza tamu yako? Jambo la pili, hii safari unapeleka watu Singapore, watu hawana chakula, watu hawana pesa ya kulipa nyumba, wazazi hawana school fees. Tatua hiyo maneno ya wananchi kabla ya kuongea mambo makubwa ya Singapore. Nikimalizia, nataka kuwasihi watu wetu wote tushikane kama ndugu na dada, ili hii ndoto yetu ya kufanya William Ruto one term itimize. Viongozi wetu Rigathi Gachagua na wenzako, unganeni mtutangazie kiongozi ambaye atakabiliana na huyu jamaa, ili asubuhi na mapema tumfanye one term. Harambee! Harambee! Asante sana.
Asante sana Wadeto. Jane, tafadhali, maito ito.
Tusikizane, tusikizane kwa heshima ya mama tafadhali. Mtu ya two term alitoka. Wale wa one term tutulie kwa heshima ya mama, si ndio? Mimi naitwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha constituency. Kule Rift Valley. Kule Rift Valley nasikia kama tunasema jambo moja.